Poleni sana Tanzania, poleni sana familia Mzee Kingunge. Ni majonzi simanzi ambazo zimeweza kujaa ndani ya mioyo yetu kwamba tumeondokewa na mpendwa ambaye ni mwanasiasa mkongwe wa siasa za Tanzania. Mzee Kingunge ni mzee ambaye ameweza kulitumikia taifa letu hili kwa kushika nyadhifa mbalimbali katika utumishi wa umma. Mzee Kingunge alikuwa mwanasiasa ambaye alitumikia chama cha CCM kutoka mwaka 1977 ambapo kilikuwa kimeanzishwa na hadi mwaka 2015 ambapo aliamua kustaafu ndani ya chama hicho. Mzee Kingunge alikuwa amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili akiuguza majeraha yake ambayo yalitokana na kushambuliwa na mbwa. Inasemekana kwamba nyumbani kwa Mzee Kingunge wanafugwa mbwa ambao ni wakali sana, ambao wanamfahamu mlinzi pekee bila kumfahamu mtu mwingine yeyote yule. Kawaida Mzee Kingunge akiwa anatoka nyumbani kwake huwa anamtaarifu kwanza mlinzi aweze kuwafunga wale mbwa, kwa sababu mbwa hao huwa wanafunguliwa usiku watu wakiwa wamelala na wanafungwa watu wakiwa hawajaamka. Sasa siku hiyo Mzee Kingunge aliweza kujisahau, hakumpa taarifa mlinzi kwamba aweze kuwafunga wale mbwa. Aliweza kutoka na alivyotoka wale mbwa waliweza kumvamia, walivyomvamia ndio akaweza kumjeruhi, wakamjeruhi sana. Mbwa hao ni mbwa, inasemekana kwamba ni mbwa watatu ambao waliweza kumjeruhi Mzee Kingunge na ikapelekea kwamba akalazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Leo hii hatunaye tena mzee wetu Kingunge ambaye ni mpendwa wetu, baba yetu na mwanasiasa mkongwe wa taifa hili la Tanzania. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake Mzee Kingunge. Amina.